Kwa hiyo hii tunaita sub machine gun ambayo imetumiwa vile vile na majangili, japo ni silaha ya kivita.
Kamanda wa uhifadhi wa kanda magharibi Bigilamungu Kagoma amezitaja aina za bunduki walizozikamata katika misako mbalimbali kwenye mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi.
Bunduki hizi zinajumuisha SMG moja ambayo ni silaha ya kivita, lakini tuna rifle 3, shotgun moja na gobole 19. Aidha, jumla ya watuhumiwa 91 wa makosa mbalimbali yakiwemo kuingia hifadhini bila kibali, uwindaji haramu wa wanyamapori, uvuvi haramu na uharibifu wa mazingira wamekamatwa.
Aidha, kamanda wa uhifadhi wa kanda magharibi Kagoma ametoa onyo kwa majangili wenye tabia ya kuwinda wanyama na kuuza meno ya tembo kutafuta shughuli nyingine ya kuwaingizia kipato.
Watuhumiwa watatu walikamatwa na meno ya tembo 4 yenye uzito wa kilogramu 21.2 wakiwa wanayasafirisha kutoka Inyonga wilayani Mlele mkoani Katavi kuja Tabora kwa kutumia pikipiki ya aina ya Sun LG yenye nambari za usajili T 616 DBE. Watuhumiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Tabora ambapo wamefunguliwa shtaka namba EC 37 ya mwaka 2021 na kesi hiyo inaendelea.
Kamanda huyo amesema katika doria hizo baadhi ya watuhumiwa wamefikishwa mahakamani na wengine wawili wamekiri kosa na kulipa faini kwa mujibu wa sheria za uhifadhi.
Majangili watatu wakiwa na silaha aina ya rifle 4.458 yenye namba 715 260 377 4 ikiwa na risasi 3 na gobole moja walikamatwa katika msitu wa Nyahua. Majangili hao walikuwa wamejipanga kwenda kufanya ujangili wa kuua tembo ndani ya pori hilo lililopo ndani ya wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora.